Kwa mara ya kwanza nimehitimu degree. Sijaisoma mpaka degree tena, ndio mara ya kwanza nimehitimu. Kwa hiyo nina furaha sana siku ya leo.
Malengo yako baada ya hapa?
Malengo yangu baada ya hapa ni kwenda kutafuta kazi. CPA kwa kweli labda nisome mwakani au mwaka kesho kutwa. Ila nitaenda kutafuta kazi huko mtaani.
Chini ya shilingi ngapi kama mshahara hupokei, hufanyi hiyo kazi? Chini ya shilingi ngapi? Yaani wakikupa kiasi gani unasema hii kazi mimi sifanyi?
Hela yoyote ambayo mhasibu kama mimi mwenye qualification zangu atakayonipa.
Mbona ndio shilingi ngapi?
At least ni milioni kuendelea.
Wakaja kwambia tuna 400,000.
Hapana, kwa kweli acha nirudi CPA. Acha nirudi CPA.
Kugumu mtaani.
Najua ni kugumu, ila bora nirudi CPA niongeze uwezo, ila lakini sifanyi. Sifanyi.
Sawa, mambo.
Kwa majina naitwa Masudi Sudi, dalali wa mjini mwenye experience zake za mtaani Arusha. Nimemsikia huyu dada anavyosema kwamba yeye kazi ya 800,000 hawezi kufanya. Na atambue kwamba mtaani kuna watu wametembea na vyeti zaidi ya miaka mitatu minne mpaka wameamua kujiajiri wenyewe, na kuna wengine wanafanya kazi viwandani wana vyeti kama vya kwake wanalipwa 4,500 kwa siku. Kutokana na makuzi yake na familia yake, yeye ndo aliamua kuongea hivyo, lakini kwa experience ya watu sasa hivi kukosa ajira na watu wengi ambao tunawaona wana elimu zao. Kuna mtu ana degree yuko na toyo anaendesha toyo, kuna mtu ana degree anaendesha bajaji, kaamua kujishikiza huko kwa sababu ya ukosefu wa ajira, na ni msichana. Umeona sasa wanaposema kwamba mshahara wa 800,000 hawezi kufanya na watu wanafanya kazi kwa siku wanalipwa 5,000, amewakosea sana watu. Labda kama hii ni familia bora sawa, lakini sisi tunavyotambua kwamba kuna watu wana elimu zaidi yake wako kwenye mabaa wanafanya kazi baa, na atambue kwamba baa ndo sehemu ambayo ina ajira 88% kwa dada zetu hao wa mtaani. Unapoenda baa unakuta mdada pale anakuambia elimu yake, unashangaa, na anafanya kazi yake vizuri na ana mahesabu mazuri na hapotezi chochote kile. Analipwa kwa siku 2,000. Kwa hiyo unaposema 800,000 huwezi kufanya kazi hiyo kutokana na makuzi yako na familia yako, labda kwenu kidogo mna uwezo, lakini ambao watu wanajitafuta wamesoma sawa na wanatafuta maisha, huwezi kusema mshahara wa 800,000 ni mdogo. Huwezi kusema mshahara wa 800,000 ni mdogo. Au chini ya 800,000 huwezi kufanya. Watu wanafanya mpaka 300,000 na wana vyeti mpaka kama vya kwako. Kwa hiyo kwa experience ya mjini mimi ninavyozunguka mpaka masokoni, kuna watu wenye elimu kubwa, kuna watu wamejishikiza kila mahali. Mama ntilio unakuta ana elimu, amemaliza chuo, amekosa ajira, ameamua kujiajiri. Na ndio maana waziri wetu mmoja aliwahi kusema kwamba ukimaliza chuo usitegemee ajira ya serikali, sawa? Jiongeze, yani unajiongeza pia na wewe kujipatia kipato. Kwa hiyo dada amekosea sana watu, amekosea sana Watanzania na kwa wadada kwa ujumla amekosea sana, kwa sababu watu wanatafuta hizo ajira hawapati, na wana elimu zaidi. Watu wana degree mbili, mtu ana degree mbili lakini anaamua kufanya shughuli zake mwenyewe. Kama sisi tumeshakuwa madalali maarufu, madalali waaminifu, tuko mtaani tunapambana wenyewe. Umeona, tumekosa pia ajira. Vyuo sasa na vyenyewe wakimaliza wakitunukiwa zile astashahada na kuvalishwa yale majoo kidogo, wao wanasema ukweli kwamba jamaa, mnapoenda kapambaneni na maisha. Maisha ni 50-50, kupata na kukosa. Maana ajira ni connection. Huna connection, huna mjomba mjomba huko juu na nini na nini, no ajira. Kama amewakatisha tamaa wengine, na waomba msikate tamaa. Ukipata ajira chini ya 500,000 fanya, lakini Mungu atakubariki, utapata mshahara mkubwa zaidi ya huo baadaye. Kwa Afrika za wengi, kwa Afrika za wengi na kwa Afrika za Watanzania wengi wanaamini kwamba kusoma ni kupata kazi. Sio kusoma ni kutoa ujinga uende ukapambanie maisha yako mwenyewe mtaani. Kwa Afrika za wengi wa Tanzania wanajua kusoma ni kupata kazi. Hata mzazi anasema, analalamika tu, anaenda kwenye maombi, anasema mwanangu hajapata ajira, mwanangu hajapata ajira, lakini angejua kwamba kuna kujiajiri pia kunasaidia na kunalipa. Kuna kujiajiri pia kunaweza kufanya maisha yako yakanyanyuka tu pasipokuwa na mtu kukuajiri.
Kwa huyu tangazo la waziri mkuu la kwamba watu waende VETA atakuwa hakulisikia.
Nafikiri hajalisikia vizuri. Watu wameambiwa waende VETA wakaongeza maarifa.
Ya kukaa, namna ya kukaa mtaani. Na wafikiri hajalisikia, huyu atakuwa labda ni familia bora huyu dada.
Majina yangu naitwa Lucas Mnyovela. Naweza kusema tu kwamba labda hii ngoma ya ajira yeye bado hajaijua. Hajaijua. Na kwa sababu hajaijua ndio maana ni rahisi kusema. Lakini nataka nimhakikishie ipo siku atatafuta buku kwa tochi. Wapo watu ambao walikuwa na viburi namna hii hii, lakini leo tunaona wanahangaika kuitafuta mia mpaka ijae buku. Hakuna kazi leo hii ya kuja kusema wewe una diploma unataka milioni 1, haipo, haipo. Au una degree au una masters. Hizi kazi tunaziona, labda mshahara huo labda ameenda kwenye sehemu nyeti serikalini huko, tena una connection, umeingia jeshini, tena sehemu nyeti kabisa, lecture wa vyuo vile vikubwa, ndio mshahara huo unaweza kuwa unaanzia hapo. Lakini wewe wa shilingi 100 utake milioni, hii ni kitu ambayo haipo. Labda kama anataka kuungana na Baba Levo na Mwijaku, hapo ndio anaweza kavuna milioni 1 ya kuwa chawa. Mimi nampatia miezi 3 kuanzia leo tarehe 17 ya mwezi wa 7 tunaenda kwenye uchaguzi. Tukimaliza uchaguzi mwezi wa 10, anitafute apige picha vile vile kama alivyo na kama anang'aa au ana vumbi. Tutakuja kujuana baada ya uchaguzi. Asante. Mimi maoni yangu ni hayo. Tunataka tu niwashauri wadogo zangu wa kike wasifate mambo ya social media, mambo ya mtandaoni yako ovyo. Sio kuona msanii amejiposti kwamba hii wigi milioni, hii kiatu 500,000, sijui gauni milioni 2. Hii achane nayo. Amekuja hapa magauni hapa yanatisha kweli hapo kama madela. Yanaitwa sijui kitu gani, linauzwa juba, sijui juba linauzwa milioni. Likaleta shida kweli hapa. Sasa unataka kuleta hayo maneno tena kwa watoto wenzetu hapa wa kike wanaokuja kuchipukia. Na sasa hivi serikali imeweka misingi imara katika masomo ya sayansi. Leo unakuja tu unataka milioni, huna CPA ya uhasibu. Yupo Lipumba amekuwa mpaka mchumi nchi za Afrika Mashariki, lakini mpaka leo hakuna ajira hiyo ya kumlipa leo, mbaki kama mshauri. Watu wanataka ushauri leo, huku yeye anasema bila milioni afanye kazi kisa na degree. Haulize watu wa miaso katika taifa hili. Huko chini hakuna ajira. Yeye kama anashindwa kujiajiri, achane na hiyo. Kuna watu wako wetu zaidi wanafanya kazi kwa shilingi 4,500 kwa siku na bado wanamsujudia muhindi. Na wanaishi nayo hiyo hela, wanaishi na huo mshahara. Hapa tu mfano jiji la Arusha kuna wahasibu karibia 14 na wengine wako nje, hawana gari, hawana nini. Ye mwenyewe hata degree yake aliyopata hapo chuoni kwake, naamini kuna walimu wanaojitolea waliompatia hiyo elimu, bado hawana mshahara. Lakini wana elimu ya uchumi. Sasa aache vitu vya namna hii ambavyo vitamsaidia. Na niungane tu na wabunge na mswada ambao upo. Kama anaona anataka milioni na hii degree yake, apitie VETA kwanza. Akale pale ufundi, ajue namna ya kuitengeneza milioni katika tasnia ya ufundi na uhandisi. Ni hayo tu.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.